Nasaha24 TV.
Ndugu zangu katika imani, hakuna sababu yoyote ya wewe kuwa mbakhili, bali sababu ziko za wewe kuwa mkwasi kuwasaidia wenzako. Hakuna sababu yoyote ya wewe kutopenda wenzako wasaidiwe, bali wewe nafasi yako ni kufanya jambo ambalo na upende wenzako pia wasaidiwe katika afya zao, katika elimu zao na katika ustawi wao katika jamii wanaoishi. Ndugu zangu katika imani, hakuna anayebisha katika hii dunia. Wenye akili wote wanafahamu alkhairu laysa kashari, kheri siku moja haifanani kabisa na shari. Walaysa alhuda kadhalali, na hakuna asiyejua kwamba uongofu hauwezi kabisa ukafanana, huwezi ukafanana na upotovu. Walaysa salahu kalifsadi, na hakuna mwenye akili timamu asiyejua kwamba kutengeneza ni vizuri zaidi kuliko kuharibu, bali kuharibu haifai. Walaysa man a'ta wattaqa kaman bakhila wastaghna, na hakuna asiyejua kwamba anayetoa akasaidia hawezi akawa sawa na yule ambaye ni mbakhili hasaidii chochote. Walaysa man radiya Allahu anhu kaman sakhita Allah, na haiwezekani aliyoridhiwa na Allah akawa sawa sawa na yule ambaye amechukiwa na Allah. Khutbatuna al-yawm biidhnillah, khutba yetu ya leo kwa taufiki yake Allah tutaongelea a'dhamu asbabu ridwanullahi ta'ala, sababu nzito zinazokufanya wewe ukaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafanya yote kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Je, ibada zetu zimeridhiwa? Je, swala zetu zimeridhiwa? Je, funga zetu zinaridhiwa? Na hakuna kusimama katika njia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar, ni sehemu mbili tu, hakuna kusimama. Maendeleo ni kwenda mbele na wala sio kurudi nyuma au kusimama. Uruhusiwi kusimama katika maendeleo. Njia ni mbili, aima uendelee kupambana kwenda mbele, lakini usiseme nimesimama, mimi nasubiri kufanikiwa, haijakuwa nimesimama. Njia hii tunayoipita ambayo tunaiomba ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Njia hii huruhusiwi kusimama, ni one way, hakuna kusimama hata kusimamisha nani, ni njia imenyoka sana. Kwa hiyo ukisimama utasababisha ajali, na ukirudi nyuma utasababisha ajali. Njia hii ya mapambano katika kutafuta radhi za Allah ni njia ambayo inatakiwa uende spidi kali na usimwangalie unayempita, angalia nafsi yako mwenyewe, kwa sababu ukimwangalia uliompita na wewe utajisikia kwamba uko mbali sana, kumbe kuna wenzako wamepita na wameshakuzunguka. Ndugu zangu katika imani, suala la kutafuta radhi za Allah, kaifa turdi llaha, vipi unamridhia na unamridhisha Allah kwa yale ambayo amekutaka uyafanye ili na yeye pia awe radhi na wewe. Vipi unamridhia Allah na ili awe radhi na wewe? Ndugu zangu katika imani, nitazungumzia sababu tatu ili wewe uridhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya mambo matatu Allah mwenyewe kayazungumzia kwamba ukiyafanya unapata radhi zake, sio unapata thawabu tu, radhi. Na ukiridhiwa na Allah hata uchukiwe dunia nzima na watu wote, midhali Allah amekuridhia. Akasema radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia hao, waradu anhu, na wao wakaridhia na wakamridhia Allah. Hiyo ni position kubwa sana ambayo sisi ndio tunaitafuta. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea wewe kuridhiwa na Allah, la kwanza atamassuku bidini lislam, kwanza kushikana na dini yako ya Kiislamu. Hilo ndio jambo muhimu. Ukishikamana na dini ya Kiislamu, kumbuka kwamba dini yenyewe imesharidhiwa na aliyeridhia hiyo dini ni Allah, rafi'i samaa bighairi amadin tarawunaha, Allah ambaye ameumba mbingu saba pasi na kuweka nguzo, ameziweka ardhi saba pasi na kuziwekea nguzo, akaweka matabaka ya hewa hapa katikati, binadamu wanufaike, wanufaike binadamu kwa haya matabaka ya hewa. Kwani ukiwasiliana kwa message, hiyo message iko hewani.
Inasafirishwa na hewa ya Allah. Allah katika sura nyingi amesema ameumba matabaka mengi ya hewa hapa katikati kwa faida ya binadamu. Hakuna waya wowote ulioweka, hakuna waya uliofanya wala kufanya uinjinia kwamba tusambaze nyaya huko juu ili mawasiliano yaende kwa kasi. Hasha wa kalla, Allah ameshakuwekea tabaka maalum la hewa na upepo kwa ajili ya kusafirisha sauti yako na maneno yako. Ndugu zangu katika imani, hizo message zinazoingia kwenye simu yako zimepita kwenye anga ya Allah. Sauti unayozungumza kupitia simu yako zinapita kwenye anga ya Allah. Hali kadhalika Allah huyo alioumba hivyo anataka wewe, anakutaka wewe ushikamane na dini yake. Basi yote aliyokufanyia na yote aliyoumba kwa ajili yako wewe, kinachotakiwa ni kushikamana na dini yake. Ashahidu qauluhu ta'ala, ushahidi wa hilo Allah mwenyewe amesema katika sura gani? Katika Suratul Maida aya nambari 3, katika kipande cha aya ya nambari 3, baada ya kuimelezwa hurimat alaykumul maitata wadama wa lahmal khinziri, aya imekwenda karibu na kumalizia aya hiyo akasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni ninyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu nimezitimiza juu yenu, waraditu, mahallu shahid, waraditu lakumul islam dina, mimi Allah nimeridhia kwamba Uislamu uwe ndio dini. Ndugu zangu katika imani, hichi chombo kinachoitwa Uislamu kimesharidhiwa na Allah, na wewe ukipanda chombo hicho kinacho Uislamu, maana yake na wewe umesharidhiwa na Allah. Tunaomba chombo hichi tulichokipanda mimi na wewe kwa madhaifu tulionayo tuweze kuridhiwa kama ilivyoridhiwa dini yenyewe. Waradhitu lakumul islama dina, nimeridhika kwamba Uislamu ndio dini. Anayesema hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe binadamu ni nani ulioumbwa kwa matirio dhaifu sana ukasema kwamba dini sio ya Kiislamu, na wewe mara nyingine umezaliwa kwenye Uislamu? Wewe una ubavu gani? Baba yako ni Muislamu, mama yako ni Muislamu, eti kwa sababu umepita pita katika njia fulani za kusoma wakakusaidia hao waliokusomesha, ukakana na Uislamu wako. Wewe una ubavu gani wa kwenda kupambana na mwenye dini yake? Ilikuwaje ukazaliwa kwenye Uislamu ukafa nje ya Uislamu? Na Allah akajifahari akasema, waradhitu lakumul islamu dina, mimi nimewaambia Uislamu ndio dini, nimeridhia. Ilikuwaje wewe ukakataa? Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tusiukatae Uislamu sisi wala vizazi vyetu. Kuna watoto wa Kiislamu wamehitaji kwa sababu ya kusoma na kusomeshwa. Kuna vijana wa Kiislamu wamehitaji kwa sababu waliugua muda mrefu sana ndani ya Uislamu, wakaona hawaponi, wakaenda sehemu wakapewa maji wakapona, wakasema Uislamu si kitu, huko kwenye maji ndio kitu. Allah ameshasema waradhitu lakumul islamu dina, nimeridhia kwamba Uislamu ndio dini yenu. Ndugu zangu katika imani, turidhike ili turidhiwe. Tukiridhika kwamba Uislamu ndio dini na ndio utaratibu wote na mfumo uko ndani ya dini hiyo, maisha yetu yote yako ndani ya dini hiyo, bila kukataa chochote, bila kupinga chochote, Allah ataturidhia. Lakini tukikataa, tukikaidi, tukajifanya sisi tuna sheria nzuri zaidi ya Allah, Allah atatusaliti na atatuumiza hapa hapa duniani. Sheria ngapi za Allah leo? Mpaka wanazungumza watu sheria za ndoa za dini zimepitwa na wakati. Sheria zinatakiwa zichukuliwe za watu. Mirathi, mtu akifa Allah ameshaweka mirathi. Waislamu wenyewe wanakataa mirathi ya Kiislamu, wanasema mirathi ya Kiislamu inamdhulumu mwanamke, mirathi ya Kiislamu imemkandamiza mwanamke, mirathi ya Kiislamu haina usawa, mwanaume akipewa mbili, mwanamke anapewa moja. Dunia imepiga kelele, imepaza kelele mpaka Waislamu tumeanguka chini. Kauli ya Allah imebaki kuwa ni chini, na maneno ya binadamu yasiyokuwa na udhu ndiyo yanayotekelezwa. Haiwezekani Binadamu wote tuko sawa, mwanamke yuko sawa na mwanaume. Kwa hiyo kwenye mirathi mwanaume akipata mbili na mwanamke atapata mbili, na huo ndio usawa. Mambo ya dini achana nayo, kule kumekandamizwa na watu wameshika bango, wameukataa Uislamu, wanakwenda huko huko kwenye usawa. Utakutana na huyo aliyosema waradhitu lakumul islama dina, nimeridhia mimi Uislamu kuwa ndio dini, na ndani ya Uislamu ndio kuna kitabu Allah Al-Quran. Qurani ndio iliyosema lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, ikiwa kwenye mirathi mwanaume atapata mbili, mwanamke atapata moja, kwa sababu alizoziweka yeye Allah. Binadamu kwa elimu yake ana masters, ana PhD, ni doktor. Udoktori umefikia sehemu anakataa sasa ya Mungu, anakataa ya Mtume, yeye anafuata yale aliyosoma. Ndugu zangu katika imani, ili turidhiwe na Allah, Allah aliyosema waraditu lakumul islama dina, nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu, na kule akasema udkhulu fi silmi kafa, iingieni katika dini jumla jumla. Ukikwama usiseme nimekwama, umekwama kwa udhaifu wako, lakini acha dini ipasue mawimbi. Udhaifu utakuwa ni wangu, udhaifu utakuwa ni wako, lakini dini itabaki kwa dini, na yale yaliyowekwa kwenye dini yataendelea kubaki kuwa na heshima, hata kama binadamu wote watayakataa. Watakuja binadamu wengine alafu wakayatekeleza haya aliyoyaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutesa kwa wakati, kutesa kwa wakati. Inawezekana hii karne ya 21 watu wanatesa ndio zamu yao. Sheria ya Mungu weka pembeni, sheria ya Mtume weka pembeni. Sisemi wasiokuwa Waislamu, Waislamu wenyewe sheria zao wanazikataa. Ndoa zinafungishwa misikitini, kuachana wanaachana mahakamani. Yaani Allah hana utaratibu kwenye mfumo wa dini namna gani watu waachane. Allah hajaeleza, huko kwingine ndio ameeleza. Waraditu lakum lislama dina, dini hii imeshaambiwa, Allah ameshairidhia. Kwa hiyo kama hujairidhia wewe au unaipinga, elewa kwamba viko viumbe vingi. Hii ni karne ya 21, tupinge tu, lakini karne ya 22 Allah ataleta watu wengine watairudisha. Alafu sasa adhabu tutaipata sisi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wepesi katika Uislamu wetu. Uislamu haupigwi vita na yeyote asiyekuwa Muislamu. Wako wanapiga vita, lakini kwa propaganda za hali ya juu, na mara nyingine tunatumika sisi wenyewe. Wakati mtu anataka kufa, kuna vitu atavitamani arudishe hapo duniani aje avifanye hivyo vitu. Sasa sijui ni biashara gani atatamani. Atatamani kilimo, au atatamani biashara ya kwenda Japan, China na huko Uturuki, au atatamani kitu gani? Hivi mtu anapotaka kufa, tayari pazia la dunia limefungwa, limefunguka pazia la akhera. Mtu amekodoa macho, nini anachotamani? Ukimuuliza nini unatamani, atasema Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hivi katika jambo ambalo Allah atakuridhia ukilifanya, al-amalu salih, matendo mema. Ibaki hivyo hivyo, al-amalu salih, matendo mema. Innal ladhina amanu wa amilu salihat. Kuamini peke yake itoshi. Amalun salihun, matendo mema. Swala yako, funga yako, zaka yako, hija yako, wema kwa wazazi wako, wema kwa majirani zako, unatoa sadaka kuwasaidia mayatima, masikini, mafakiri, unasalimia watu wakubwa kwa wadogo. Hii ni katika wema ambao tunautaja kwa uchache sana. Yote wayafanya al-amalu salih, unafanya wema. Ikiwa ufanye vipi uridhiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Mu'minun aya nambari 99 mpaka aya nambari 100, hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka sasa mtu maisha yamekwenda mpaka anapofikiwa na kifo.
Atasema wakati huo amekodoa macho, Rabbi rji'un, Mola nirudishe duniani. Sasa umesahau nini mzee? Umesahau mpunga bado hujavuna? Hasha wakalla. Umesahau kwamba pesa zako ziko nyingi benki hujazigawanya? Hasha wakalla. Umesahau nini? Hatta idha jaa ahadahum al-maut qal, mpaka inapofika mtu sasa pale anataka kukata roho, qal, husema rabbi rji'un, ya Allah nirejeshe nyuma kidogo duniani huko, alafu nikikurejesha utaenda kufanya nini? La'alli a'mal salihan fima taraktu, ili nifanye mema niliyoyaacha. Muda huo, kalla idha balaghati taraqi wa qila man raqa wa dhanna annahu alfiraqa waltafati saqu bisaq ila rabbika yawmaidhin almasaq. Watu wa motoni walioingizwa motoni, alafu watasema rabbana akhrijna, ewe Mola wetu tutoe hapa motoni. Alafu nikiwatoa mwende wapi? Tuende duniani mkafanya biashara gani? Hamna biashara. Na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tukafanye mambo mema yale ambayo tulikuwa tumesahau kuyafanya, tulikuwa tukishughulishwa na mambo mengine tukadhani huko hayo mengine yatatusaidia. Sasa turudishe tukafanye mambo mema. Al-amalu salih, matendo mema yatakufanya uridhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah atujalie tuwe katika matendo mema. Akhiran, mwisho, shukruhu subhanahu, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimshukuru Allah anakuridhia, na yeye mwenyewe akasema wa in tashkuru yardahu lakum, mkimshukuru atakuridhieni. Tunatafuta radhi za Allah, tuwe wepesi wa kushukuru. Jambo la kushukuru kwa kidogo ulichopewa, kwa kingi ulichopewa, Allah atakuridhia. Shukurani zimekuwa haba, bali hakuna kabisa. Kila unayemuuliza hana sababu ya kumshukuru Allah, kana kwamba Allah hakuna alichofanya kwake yeye jambo. Kisa cha watu watatu wa Banu Israili zama hizo zimeelezwa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa hichi kina mafundisho makubwa. Watu watatu, Abras, mwingine Aqra, mwingine A'ma, walipewa mtihani wa maradhi hawa watu, lakini mtihani huo wakabadilishiwa kuwa neema. Walipewa mtihani wa maradhi na ufakiri, lakini punde wakabadilishiwa mtihani wa afya na utajiri. Hawa watu watatu waliendewa na malaika, na malaika alienda kwa mtu wa kwanza, ni Abras. Abras ni mtu mwenye ugonjwa wa ngozi, ngozi yake inanyofoka nyofoka, hata apake mafuta vipi. Malaika alimwendea yule mheshimiwa, bwana wewe vipi? Je, ukitaka kuomba upewe, unataka upewe nini? Akasema, mimi kwa kweli naomba nirudishiwe tu ngozi yangu, ili na mimi niwe sura yangu nzuri kama wengine. Watu wananikimbia nanuka. Malaika akampapasa ngozi yake ikarudi na akawa mzuri. Kingine unachotaka? Anasema, da, nikipata uchumi, yaani nikipata ngamia, mimi nimeukata kwenye maisha. Akapewa ngamia mwenye mimba. Kaambia, barakallahu fik, Allah kubariki, ngozi yako imerudi na ngamia umepewa. Akaenda kwa mtu wa pili, Aqra. Aqra ni mtu mwenye kunyonyoka nywele, nywele zake hazioti bali ni mba tupu. Haya, vipi mwenzangu? Anasema bana, mtihani ni nini unataka? Ningerudishiwa nywele zangu na mimi watu wasinikimbie. Akampapasa nywele zikarudi. Nini kingine unataka? Mimi ningepata uchumi wa kushughulika naye kidogo. Kama nini? Ningepata ng'ombe, mimi nifuge nipate maziwa na mazao fulani. Akapewa ng'ombe mwenye mimba. Barakallahu fik, Allah akubariki. Maisha akaendelea. Kaenda kwa mtu wa tatu, kipofu. Haya, wewe mwenzangu, vipi macho haya? Sema, mtihani, macho sina, pesa sina. Nini unachotaka kwenye maisha yako? Ningerudishiwa macho yangu na mimi nipate kuona ulimwengu, ningefurahi sana. Kampapasa, macho yamerudi. Kingine unachotaka? Mimi Mbuzi tu anatosha, mbuzi ningechunga chunga hapa nipate, nikiwa na shida niuze nilipe ada. Akapewa mbuzi mwenye mtoto. Maisha yakaendelea kwa wale watu aina tatu. Walipewa mtihani wa maradhi na umasikini, sasa wamepewa mtihani wa afya njema na mali zimekuwa nyingi. Mmejua kilichotokea baada ya kupewa hizo neema? Malaika yule akarudi tena kwa sura nyingine kabisa, akaenda kwa mtu wa kwanza akiwa na sura ya mtu mwenye ngozi mbovu, akaenda kwa yule ambaye alishawahi kupewa ngozi mbovu, sasa hivi mambo yake super. Akajieleza yule malaika ambaye kaekti kwamba yeye sasa ngozi yake inang'oka ng'oka, bwana, mimi masikini, hali yangu ndio hii unaiona, na niko safarini, siwezi kufika hiyo safari, niwezeshe kidogo nifike, angalau ngamia mmoja muuze nipate pesa ya kufika. Mnajua alichokisema yule bwana mkubwa ambaye naye pia alikuwa na ugonjwa huo, kasahau. Akasema, mzee, samahani, majukumu tunaye mengi sana, alafu unaponabii habari kwamba Mungu kanipa. Hapana, hii hajanipa Mungu, hii amenipa babu yangu na babu yangu na babu yangu, nimerithishwa mimi haya mambo. Kasahau kama yeye alikuwa kama hivyo. Kaambia basi, kama unachokisema ni kweli, huna na una majukumu mengi, na hii mali umeirithi kutoka kwa wazee wako, Allah akurudishe kule ulipokuwaga zamani. Muda utoshi, tutarejea hicho kisa katika Ijumaa zijazo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.